Fahal asaitum in tawallaitum, yani asa huenda, na asa inapotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala sio asa ya kubahatisha, wala sio asa ya huenda tunaoifahamu sisi kwa kilugha, bali hii asa ya huenda kwa Allah azza wa jalla inapotoka kwake subhana jalla jalalu ni jambo la uhakika. Asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda. Hii asa yatoka kwa Allah jalla jalalu sio ya kubahatisha au sio ya kwamba huenda jambo ya kilugha, la, ni asa litahqiq, ni jambo la kwamba lazima litakuwa na litapita. Sasa fahal asaitum in tawallaitum, yani huenda ikawa kwamba lau mtayapa nyongo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkayapuza mafundisho ya Allah na mtume wake alayhi salatu wasalam, in tawallaitum an tufsidu fil ardi, baada ya kuyapa nyongo mafundisho ya Allah na mtume wake mkaingia katika kufanya ufisadi juu ya ardhi ya Allah jalla jalaluhu. Na baada ya kufanya ufisadi au miongoni mwa ufisadi mtakaofanya, watuqatti'u arhamakum, na mkapiga hatua katika ufisadi mpaka mkakata vizazi vyenu. Sasa adhabu, natija ya kukata vizazi, natija ya kuingia katika ufisadi hadi mkakata kizazi, uquba na natija fi dunya. Asema Allahu azza wa jalla, ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio ambao Allah amewalaani. Fa asammahum, Allah jalla jalalu akawafanya ni viziwi, wa a'ma absarahum, na akawafanya ni vipofu, hata kama masikizi wanayo, masikio wanayo na macho wanayo, lakini ni viungo peke yake, si masikio ambayo watanufaika nayo kuweza kuona haki na kuifuata, wala si masikio ambayo wataweza kusikia maneno ambayo yatakayowafaa fi dunya wal akhirah, bali ni masikio wanayo, ni viungo vinasikiza maneno ya batili, vitasikiza mambo ya uchafu, maneno mabaya, maneno yasiyokuwa na faida, na macho kadhalika ambayo itaona batil na itaona mambo mabaya yasiyokuwa na manufaa. Allah ameiziba, la tara alhaqa wala tastafid min alhaq, haiwezi kuona haki wala haiwezi kunufaika kutokamana na haki. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala absarihim ghishawa wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Allah amepiga mihuri katika mioyo yao na ameziba masikizi yao, ameziba macho yao, na katika moyo yao kadhalika Allah jalla jalalu akajalia kwamba ni mihuri, la tara alhaqa wala tantafi bi alhaqi min Allah subhanahu. Hadithi nyingine ya pili kadhalika katika aina hii ya hadithi ambazo zimekuja ili kutoa waid, ili kutoa kitisho ya adhabu kwa yule ambaye atatupilia mbali mazungumzo au mafundisho ya silatu rahimi yaum alqiyama, ni hadithi ya Umm almu'minin Aisha radhiyallahu anha. Qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam amesema, arrahimu muallaqatun bil arshi. Maneno haya yanafafanua zaidi na kutilia mkazo maneno ambayo tumesema nyuma katika hadithi ya Abi Huraira kwamba baada ya Allah azza wa jalla kumaliza kuumba viumbe vyote, qamatir rahimu, rahim ikasimama mbele ya arshi, mbele ya Allah subhana, ikajiangata na arshi, ikaiambia Allah azza wa jalla, hadha muqamul aid bik min alqati'a. Kwa hivyo hadithi ya Umm almu'minin Aisha nayo kadhalika inakuja kufafanua maneno haya kwa kusema arrahimu muallaqatun bil arshi, rahim imeangatanishwa na arshi ya Allah subhana. Arsh, rahim kizazi ni kiumbe ambacho kimeshikana na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kiumbe hiki kinasemaje? Kina maneno ambayo yanayasema hiki kiumbe. Taqulu, rahim inasema man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah, mwenye kuniunganisha mimi na Allah subhanahu wa ta'ala atamuunganisha, na mwenye kunikata mimi Allah subhanahu wa ta'ala pia naye atamkata.
Hizi ni hadithi mbili ambazo mwanachuoni Al-Allama An-Nawawi rahimahullah ametuwekea chini ya mlango huu ili kutubainishia ya kwamba silatur rahimi ni wajib, na wakati huo huo kadhalika kutubainishia adhabu na ukuba ya wale ambao wanatupilia mbali au kukata vizazi vyao. Ni mafundisho ambayo yamekusanya mafunzo mawili kwa wakati mmoja.